Nikukumbushe kuwa hii ni part 2. Of course ni mwendelezo wa tutorial nilikuwa nikifundisha. Nimeelekeza katika part 1 jinsi nilivyorekodi na kumix wimbo wangu mzima. So fuatilia kwa kutumia Cubase. Lakini pia nimeona nifanye tutorial ya part 2, part 1, okay, part 2 ili niweze kukuonyesha nimewezaje kutengeneza beat yake na kuimix. So kama hujasubscribe nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kama wewe ni mfuatiliaji wa siku zote na ni subscriber, ni kushukuru sana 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 kwa kuendelea kunifuatilia. Lakini pia kama una comments unaweza ukaniwekea comments zako ili niweze kujua kitu gani unapenda nifanye kwa ajili yenu. Okay? Hii ndio beat ambayo nilitengeneza. Sikiliza, nimechukua vocal kutoka kwenye Cubase nikaileta hapa ili inipe urahisi zaidi kumix katika hii FL Studio yangu. Japo kuna wengine wanapenda kumix kule kule katika Cubase, lakini binafsi nimeona nimixie huku kwenye FL Studio. Sio vocal, ni mix beat yangu. Niongeze vile vinanda katika beat yangu, lakini kwa kutumia vocal niliyoitoa kwenye Cubase. Isikilize, nimeshusha sauti vocal ili uweze kuisikiliza beat vizuri zaidi.
Capital data. Capital data.
Atoke Itanga, ni mzaramu ila mapenzi anavyoyajua kama ni vanga. Of course umesikia, hizo ndio vocals zangu. Sasa vinanda vipi nimegonga? Nitakimbia faster kwenye upande wa vinanda, nitakuonyesha mixing tu ya mziki wangu. Sasa kwa upande wa chords nilizokuwa nimezifanya, vinanda nilivyoviliza, chord yangu ambayo nilioifanya ni hii hapa. Ukisikia kama kuna ubinadamu fulani hivi katika hiki kinanda, hii piano, ubinadamu upo kwa sababu moja. Mimi nimetumia keyboard katika kugonga biti yangu. Kwa hiyo ndio maana unakuta sikuhangaika sana ku squeeze hizi velocity ya kila note, na kuna ubinadamu fulani, kuna mpishano fulani. Kwa hiyo keyboard ni nzuri zaidi. Lakini pia kama huna keyboard usijali, endelea kupanga tu, tafuta pesa utanunua keyboard. Mungu ni wetu sote. Okay? Kitu kingine ambacho nimekifanya hapa, ukiondoa hizo chords nilizokuwa nimezifanya, vitu vingi sana. Hii ni real guitar ya kawaida tu nimepiga, lakini nimetumia pia keyboard katika kupiga ili niweze kupata ule ubinadamu na niweze kuwa faster zaidi katika upigaji. So hivi ni vitu baadhi vichache tu kwa upande wa vinanda, lakini kwa upande wa drums, kuna kitu kama kiki, vitu kama hivi. Okay? Of course labda niende moja kwa moja kwenye jinsi nilivyofanya mixing. Sasa katika kufanya mixing kwangu, mixing nitakazoizungumzia ni mixing ya aina mbili. Kuna vinanda nilivyopiga kwa upande wa kumalizia wimbo na kwa upande wa kuweka effect zangu na kubalance. Sasa kama unavyoona katika mixer yangu hapa, katika mixer yangu kuna track ambazo nimezitengeneza mbili. Kuna moja nimeandika drums na nyingine nimeandika vinanda. Drums hii ni kama ni insert ya awali kwa ajili ya kupokea kick, bass, snares, vigoma vyote, percussions zote ziingie ili niweze kumix. Na katika drums ni kitu nilichokiweka, nimeweka soft clipper, free soft clipper. Kama katika tutorial iliyopita niweza kuonyesha ni jinsi gani unaweza kuitumia kama limiter, lakini pasipo kuathiri percussion zako kwa sababu haina compression yoyote. Kwa kufuatilia tutorial iliyopita ili uweze kujua kitu gani nimekizungumzia.
Kwa hizi nani zangu zote hizi percussions na bass na kick, drums zangu zote nimezisendi kwenda kwenye hii drums. Nimesendi vipi? Fuatilia tutorial utaona. Lakini kwa haraka haraka ukiclick drum moja hapo ikikigoma, ukitaka kupeleka kwenye drums, it means unakuja kwenye track yako ya drums, unashuka moja kwa moja chini, utakutana na hiki kialama cha pembe tatu hapa chini, utaki right click, alafu utakuja kwenye route to this track only. Kwa hiyo ukiroute maana yake inakwenda kule. It means drums zangu zote hizi nimeziingiza kwenye hii drums. Kwa hiyo nikisema nifunge sauti ya drums hapa, it means drums zangu zote zitakuwa hazisikiki. Okay, so umesikia? Nikiziachia unaona zina play lakini husikii. Unaona?
Capital data.
Atoke Itanga ni Mzaramo ila mapenzi. Vocal unaisikia kwa sababu vocal sikuipeleka kabisa kwenye mixer. Hii ni kwa ajili tu nilikuwa nataka kufanya fanya tu mixing yangu. Okay, alright. Sasa hii ndio namna nimeweza kumix, lakini pia licha ya kuipeleka katika hii insert ya drums peke yake, lakini katika kila drum nimefanya effect yake niliyotaka niifanyie. Okay, ina effect yake. Mfano kama hii nime equalize hapa, hii rim shot, rim snare, kwa vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia vinanda vyangu pia navyo nimeviwekea effect. Turudi kwanza kwenye drums. Mfano ukiangalia kuna baadhi ya drums nimeziseparate kama hivi, nimeweka stereo separation. Kuna hii kitu hii.
Capital data.
Okay? Kwa hiyo kila moja nimewekea effect zake. Lakini pia kwa upande wa hivi vinanda pia navyo nimevisendi kwenda kwenye hii insert niliyoandika pa vinanda. Kwa jinsi ya kusendi ni vile vile. Kwa hiyo nimeiclick hiyo iko kinanda changu, nikaja moja kwa moja hapa kwenye vinanda, kwenye kialama cha pembe tatu, nika right click, nika route to this track. Kwa hiyo vyote nimevipeleka pale. Kwa hiyo kama utakuwa makini ukisikiliza vinanda vyangu, naweza nikashusha sauti vyote kama hivi.
Capital data.
Umevisikia kama hakuna vinanda. Umeona? Ni hivyo hivyo kwenye drums, nikashusha vyote.
Capital data.
Hope umeona nimewezaje kuandaa mazingira ya mixing ya kazi yangu. Okay? Na effects kubwa nilizoziweka katika vitu vyangu hapa ni kitu kama stereo separation, hii hapa hiyo. Kwa hiyo nimeweka stereo shaper, lakini kuna presets hapa zipo stereo, stereolize, kuna stereolize 2 na 3. Kwa hiyo utachagua moja wapo tu, utafanya vitu vyako visikike kulia na kushoto. Lakini katika kiki yangu nimeiboost huku kwenye low frequency kidogo ili kuweza kuipa nguvu zaidi. Lakini pia ukiangalia kwa haraka haraka, hii ni rim shot snare hii hapa nime equalize kwa kushusha low frequencies. Okay? Kwa katika kuweka mazingira ya mixing nzuri ili vitu vyangu viweze kusikika vizuri. Kwa upande wa vinanda kama unavyoona kuna kinanda hapa nime equalize hivi, nimewekea curve hii. Inamaanisha nini? Kwamba nimekata frequency za kati, nikakata frequency za chini, lakini frequency za juu na za hapa umeona low mid nimeziacha zisikike. Kwa hiyo ukiobserve vizuri ni ile ile mixing ambayo nimekuwa nikifundisha katika tutorial iliyopita, ndio ile ile. Kwa hiyo nilijaribu kuonyesha uone uhalisia kile kitu tunachokizungumzia, mixing, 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 mixing. Je, mixing ni beat tu yenyewe au kitaenda kuleta matokeo gani kwenye product yako ya baadaye baada ya kuchanganya na vocals? Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyobeba uhalisia. Okay? Kubwa zaidi ni hichi kitu. Ukiwa unafanya wimbo wako, jaribu kufanya wimbo wako uwe unique na ufanye wimbo kweli kama kuna mtu ameumiza kichwa ametengeneza kitu. Kwa mfano ukisikiza kinanda changu hapa chenyewe, Ni hiki hapa.
Capital data.
Ukikisikiza kwa makini kinanda kina effect fulani ambayo nimeiweka. Effect zipo kama flange ile na kadhalika. Inafanya vitu vyako, yani kinanda chako kiweze kurotate, kiende kulia, kushoto, katikati. Lakini mimi binafsi sikutaka nitumie sana hiyo effect kwa sababu nina preset za watu. Kwa hiyo nimetaka mimi ni customize kitu changu mwenyewe nachokitaka. Sasa kitu gani? Kwanza nini kimenisukuma mimi nitengeneze hivi? Kimenisukuma kwa sababu vitu nilivyopiga ni vingi. Kwa hiyo vitu vikilia sehemu moja tu kitu kinaboa. Ushaona? Kwa sababu kinaboa kikilia sehemu moja kama hivi, kisikilize tofauti yake. Umeona? Of course nikaona kinaniboa. Kwa hiyo nikaongeza hii automation clip kwa ajili ya kufanya panning ya kulia, kushoto, kati, wapi, yani kinanda kiwe kina rotate, kinazunguka zunguka. Nikaweka hii automation clip. Kwa ukisikiliza itakuwa na sound hivi ambavyo haiwezi kukuboa. Kwa kinasaidia, kina rotate. So nimewezaje kuweka hichi kitu? Nimeweza hiki kitu, nimekuja baada ya kuweka katika mixer hii kinanda changu, nikaja hapa katika hiki kinanda kwenye hii preset, nimekuja hapa kwenye kitu kimoja kimeandikwa panning katika mixer, oh, I'm sorry. Lo, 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 lo. Sorry, sorry. Unakisikia?
Capital data. Capital data. Capital data.
Kinazunguka. Kwa nini kinazunguka? Kinazunguka kwa sababu nimekuja hapa katika panning, nikaja nika right click, nikatengeneza hii create automation clip. Kwa baada ya ku create automation clip kama unavyoona hapa, huwa mara nyingi automation clip huwezi kukuta kama hivi, utakuta kitu kama hichi. Okay? Kwa sasa kama unakuta kitu kama hichi, it means wewe mwenyewe unatakiwa sasa upange unachotaka kukifanya. Kwa hiyo nilishawahi kuelekeza katika tutorial zilizopita namna ya kufanya automation clip. Kwa cha msingi ni kuweka tu kasa yako kama hivi na kimshale, una right click, utakuwa umetengeneza points ambazo unataka wewe kuziinua inua ili iweze kupata matokeo. Sasa katika hii panning ukipeleka juu maana yake ni kulia, kwa kitu chako kitasikika kulia, hiyo note itasikika kulia. Lakini pia ukipeleka chini it means itakuwa imesikika kushoto. Okay? Of course utakuwa unanielewa. Ndio maana ukiangalia mixing yangu niliyoifanya, okay? Ukiangalia mixing yangu niliyoifanya hapo, mixing yangu niliyoifanya, utaona kabisa, utagundua kitu hiyo kuna zigzaga za maana, zigzaga nyingi nyingi titititi, ili kuweza kutengeneza ile kitu, hiyo effect yangu nayoitaka. Kwa hiyo hii ndio mixing, ni kufanya kuboresha kitu chako. Kwa hiyo ukisikiliza kinanda hakiwezi kukuboa hata chembe.
Capital data.
Okay? Of course utakuwa ushanielewa hapo jinsi nilivyoweza kukimix. Okay, kitu kingine ambacho kiko tofauti katika hii beat yangu, muziki wangu, Ni wakati na nini naingiza vocal yangu, kuna baadhi ya vinanda vilikuwa havisikiki. Okay, sikia.
Fungua uwanja nijimwage, nishindue mpaka manane utam.
Mfano vitururi, kwa hizi ni vitu ambavyo nimepiga ili kuweza kuboresha kama unavyosikia. Si nishindue mpaka manane. Kwa nishindue mpaka nane, unaona kabisa unakuta kuna gaps ambazo zinabaki bila msingi ambazo ningeweza kuzijazia kwa vinanda, ingeweza kuleta kitu kikubwa sana kina soundi vizuri. Umeona? Ingeweza kufanya kitu kisaundi vizuri zaidi. Kwa hiyo nikapiga, kwa hiyo nikaona moja kwa moja kuna utofauti hapa upo. Upo na kitu kina soundi vizuri. Na pia katika kufanya hivyo nimeangalia, je, aina gani ya kinanda au ya kitu inaweza kufiti. Kwa hiyo nikaweka hichi kitu ikasikika hivi.
Si hatugombani, si hatu nivute kwa chumba nijane, fungua uwanja nijimwage, nishindue mpaka manane, utamnijirambe biriani, nivute kwa chumba nijane, fungua uwanja nijimwage, si hatugombani,
Kwa unasikia tu tu tu. Kwa kitu nilichokiweka mimi ni nimeweka tu zile ile piccolo, ile wanaita piccolo.
si hatu, si hatu.
Piccolo. Nimeweka tu ile piccolo, sorry, inabidi niwe faster. Hii hapa kwenye purity. Kwa hiyo nikatumia hii piccolo kwenye purity ika sound hivyo. Of course utakuwa ushanielewa. Lakini pia kitu kingine cha kitofauti nilichokifanya hapa, nimeweka kama bridge. Baada ya chorus yangu wimbo wangu utapumzika, lakini sehemu ambayo unapumzika nikaupumzisha kama hivi kwa staili hii hapa.
Bend down, bend down, bend down, bend down, hey, bend down, bend down. Si hatugo.
Kwa kama movie yani. Okay? Kama movie. Kwa hiyo nilifikiria kitu nikaona nikiweka yenyewe tu hivi hivi haiwezi kupendeza. Kwa hiyo nikaweka hiyo tape stop, nikaweka na transition, lakini bado nikaona haijakamilika. Hebu niongeze kitu hapa kionekane kama movie. Okay? Ndio nalisikia hilo kama brass hilo linalia mwisho. Okay? Kwa kama soundtrack.
Bend down, bend down, bend down, hey, bend.
Lakini pia ukisikiliza kuna bezi imebadilika, hailii vile vile. Sasa unawezaje kubadilisha bezi na bezi ushapiga moja umepanga vile vile? Njia rahisi ya kukufanya uweze kubadilika badilika kwenye bezi yako, unaweza kupiga bezi moja, sawa? Baada ya kuingiza vocal katika sehemu zako zile unataka bezi yako ibadilike, wewe unatakiwa kufanya wewe ni kitu kimoja tu. Unakuja ile sehemu ambayo unataka ibadilike kama hivi, mfano hapa katika ile nani yako, katika playlist utaiclick, utahakikisha kikasa chako kinakuwa na, kinaweka alama ya kidole na kama mkono kama hivi. Ukiclick utakutana na kitu kimoja kinaandikwa make unique. Kwa hiyo ukimake unique, hata ukiclick ukibadilisha hapa nota zako itabadilika yenyewe tu kwa upande ule. Kwa hiyo utaexamine, utajikuta umepata kitu tofauti katika segment hiyo ya playlist yako eneo hili. Kwa hiyo mimi binafsi ukisikiza base ya hapa,
Baby bend down, bend down, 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 bend down, bend down, bend down, hey, bend down, bend down,
kwa hiyo umeona, kwa hiyo moja kwa moja base imechange. Lakini pia nimepiga kitu hiki twinki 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 kwa ili kuweza kutengeneza utofauti fulani, mtu aone kabisa hii ni bridge.
bend down, bend down, bend down, hey, bend down, bend down,
Kwa Ukajiuliza ni kitu gani nimepiga hiki twinki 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 twinki. Kwa hiki kidude kina maana hii hapa. Okay? Hiki kidude ni hiki hapa. Umeona? Ni hii hapa inapatikana katika Purity Lead Synth. Nimebonyeza hii, nimegusa hii simple saw. Kwa hiyo ukiipiga hii, kwa mara nyingi ina tabia moja, ukipandanisha hizi nota zako, ukipiga yani ukiminya sana wakati unapiga kinanda bila kuachia, zina mtindo wa kuslide. Kwa hiyo effect zaidi unaweza ukaiongeza katika piano roll yako baada ya kupiga ili uweze kupata kile kitu unachokitaka. Kwa hiyo ninachokifanya mimi baada ya kupiga hivyo kikatokea hiki.
Bend down, bend down, bend down, bend down, bend down.
Umeona sehemu ya tiu ni kwa sababu nimepandanisha nota nyingine juu yake.
Bend down, bend down, bend down. Hey, bend down, bend down.
Kwa hiyo ina slide fulani. Hapo unanielewa hapo? Lakini pia nimeipiga ili brass.
Fungua uwanja ni fungua uwanja ni fungua uwanja ni.
Kwa hiyo kuna brass hapa nimeipiga ile wow, kama li transition fulani. Sikutaka nitumie transition tena nyingine ya mtu, niamua tu nitengeneze kitu ninachokitaka mimi mwenyewe ili nijivunie. Umeona? Ili hapa kwa ni brass. Nimekuja katika Purity, nimegusa brass hapa, nimebonyeza hii, nimeichagua hii SFZ Power Brass. Kwa nimesikiza tu mchanganyo wangu, mix yangu, nikapata idea tu, nikitengeneza hichi kitu hiki inaweza ikaniletea kitu kama movie. Okay? Ikaniletea hii kama soundtrack ya movie. Okay? Hivi ndio vitu ambavyo nimejaribu kuvipiga piga. Lakini kuna kitu unakisikia eneo hili.
Bend down, bend down, bend down. Baby bend.
Saizi ukisikii kwa sababu nimekifunga. Nikikifungulia ni gross beat ambayo siku zote nimekuwa nikifundisha. Kwa nimechagua preset nayoitaka ya kuscratch, ya kutap stop, na nikaweka katika master yangu nzima kama hivi. Alafu nilichokifanya nika right click kama kawaida, nika create automation. Kwa hiyo nilivyo create automation kikaanguka kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nimeinua volume ya hiyo tape stop yangu katika eneo ambalo nataka ilie tu. Kwa hiyo nilikuwa nataka iscratch sehemu hii na ita scratch hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu hapa nimepainua, it means volume ya sehemu hii ya gross beat iko juu katika sehemu hii, lakini katika maeneo mengine yote haipo. Kwa mfano ningesema hapa, nika create na point na hapa. Kwa hiyo ningetamani kuinua, ningeiinua kama hivi. Of course utakuwa ushanielewa. Ndio maana nimeinua wapi? Nimeinua hapo. Nimeinua hapo tu. Hapo unanielewa. Ndio maana ukiifungulia utaisikia hiyo.
Baby bend down, bend down, bend down, down, bend down, bend down, down, bend down, bend down, bend down, down, bend down.
Of course umepata. Kwa hiyo ukiwa una mix mix kama hivi inakusaidia Kubadilisha mziki wako, unakuwa haujapoa, yani sio wa kiamateur. Okay. Lakini huku mwishoni pia nimerudia kitu kile kile cha panning, kulia kushoto kati, kinanda changu kiwe kina rotate. Sikutamani kiwe sehemu moja kwa sababu kingeniboa.
Baby bend down, bend down, baby bend. Baby bend down.
Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyofanya mixing ya huu wimbo wangu. Nimegusagusa vitu vingi, of course hivi nafikiri utakuwa umejifunza sana kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa upande wa mastering, nimemaster vipi huu wimbo? Okay, nimemaster vipi beat yangu? Beat nimeimaster kama hivi. Plugin niloweka ni Maximus, preset niliyotumia ni hii hapa, Clear Master MS. Nimeiweka, sikutaka makuu. Baada ya hapo nikaweka hii Blood Override kwa lengo moja. Blood Override imenifungulia mziki wangu, lakini sikuipandisha sauti yote. Nimeweka sauti kidogo kama unavyoona. Kwa level yangu ya mix nimeweka kidogo, sio kubwa sana, kwa sababu ningeweka kubwa zaidi iwezekana ingeniletea distortion kwa maana kwa mtindo fulani. Lakini nikaweka tena soft clipper kwa maana moja, ina act kama limit at the same time, haifanyi mziki wako ufanye distortion, hauwezi kuwa na distortion, japo kuna limiter nyingine ipo, kwa hiyo inanisaidia pia. Lakini katika upande wa stereo enhancing nimeweka hii S1 image stereo, hii hapa, ile ile uliona kule katika beat yangu nimeweka ili iweze kupata stereo, japo katika mixing ya beat unaweza kufanya stereo mwenyewe faster faster tu kwa kuzipan vitu. Okay, kwa mfano tuangalie vinanda. Umeona baadhi ya vinanda ukiangalia kwa makini unakuja kugundua kuwa umeona kama hivi, unakuja kugundua kuwa kuna sauti hapa nimezipan kidogo kulia kama hivi, una hii kulia, hii nayo nimeipan, gita ili nimelipan kushoto kidogo. Kwa hiyo hii ni mixing moja wapo ambayo inafanya inakutengenezea ile nani yako iwe pana, mix yako iwe pana zaidi. Okay, kwa kwenye upande wa stereo kama hivi, lakini nimeweka gross beat kwa maana moja, nilitaka ni scratch pale nilipokuwa nimekuonyesha, lakini nimeweka kwenye master ili ku scratch beat yangu nzima, japo ningeweza ku scratch katika wimbo mzima kwa maana ilivyo, ila sikutaka. Kwa hiyo nikaweka limiter yangu mimi nikaweka kama kawaida ile, lakini mara nyingi usipende kutumia preset. Right click limiter yako, weka default, pandisha gain yako, cheza na ceiling, utapata master yako inayoeleweka katika beat. Sasa hivi ndivyo nilivyoweza kufanikiwa kutengeneza huu wimbo. Ni sauti yangu pia, unaweza kuniwekea comments kama wimbo ni mzuri au vipi, ili nimalizie mixing niuweke. Lakini la kukumbusha kwamba unaweza ukajikuta huna hivyo vifaa vya kutengenezea wimbo wako. Of course isiwe sababu ya wewe kurudi nyuma, usifanikiwe katika kujifunza kwako na kuendeleza ndoto zako. Obvious, tumia vitu vichache, rasilimali chache ulizonazo katika kutimiza ndoto zako. Binafsi nimetumia BM800 microphone ili kuweza kurekodi wimbo wangu. Of course pia utaona kuna matokeo unayapata, japokuwa kuna tofauti kubwa sana kama mic zingine ambazo ziko very very professional. Kwa tofauti inaweza ikawepo hapo, especially katika frequencies, okay? Mimi labda nikushukuru tu na uendelee kufuatilia YouTube channel yako hii pendwa, na uwakumbushe wengine kwamba huku pia kuna tutorial nzuri nzuri sana. Lakini pia kama hujasubscribe nikukumbushe kusubscribe, na namba yangu ya WhatsApp of course nimekuwa nikiionyesha katika baadhi ya videos katika YouTube, itafute hapo utaipata. Nicheki kama utakuwa na issue ya kuniambia. Nikutakie siku njema. Asante sana kwa kunifuatilia.